Wagombea safi, mmewaona nyinyi wagombea, mnajua kwamba mmechagua kazi ngumu. Wenyekiti wa serikali ya mtaa mnajua ni kazi ngumu. Mnajua kwamba mmechagua utumishi na sio ubosi. Mnajua kwamba wananchi hawa wana imani kubwa na nyinyi, ya kwamba mwananchi anayetaka kupeleka barua mahakamani anakutegemea wewe, na siku ya pili na mapema utampa barua. Mna uhakika kwamba mnajua imani ya wananchi hawa wanapokimbilia fursa mbalimbali, wanahitaji mikopo ya 10%. Unajua nyie ndio mnaangalia vikundi kwa kushirikiana na madiwani na waheshimiwa wabunge. Mnajua imani walionao wananchi hawa kwamba wanapopata shida iwe usiku, simu yako lazima iwe wazi. Nataka niwahakikishie, naendelea kuwakumbusha na kuwafunda, niendelee nisiendelee? Mnajua kwamba wananchi wanajua kwamba nyie hata mgogoro wa mpaka kati ya nyumba na nyumba nyie mnahusika kutatua migogoro hiyo. Mnajua kwamba wananchi hawa hata ikitokea maji machafu kutiririka na kuwa kero, wewe ndio kimbilio lao. Kwa hiyo nyie mmeomba kazi ngumu, mmeomba utumishi, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumewapima hawa, na mimi kama msemaji wa chama nasema wagombea ni safi, chagueni. Haya ni majembe ya Chama cha Mapinduzi. Moye, kazi ya wenyekiti walioomba ni ya usiku, alfajiri, ya mchana. Lazima simu ziwe wazi. Wananchi hawa wanapata matatizo. Hutakiwi kusema mimi nimelala. Unasema unasemaje? Niko tayari, pokea simu yake. Na sisi tuna imani kubwa na nyinyi. Na kwa sababu niko hapa Manzese kwa niaba yenu, waje wagombea wanaotoka mitaa ya Manzese hapa kwenye kata, na mheshimiwa diwani wa kata hii yuko wapi? Haya. Manzese mna mitaa mingapi? Mitaa kuanze. Wewe niambie, ninawabana madiwani kwa sababu hawa kazi zao nyingi wanawategemea wenye viti wa mitaa. Kwa hiyo diwani lazima awe mstari wa mbele kuwapigania wenye viti hawa wa mitaa washinde. Na ukishindwa sio dalili nzuri kwako. Haya, ni ahidi, una mitaa mingapi na ahadi yako? Chap chap.
CCM oye! Mheshimiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mimi Rafael Awino ni diwani katika kata ya Sinza. Kata ya Sinza ina mitaa mitano ambayo yote sasa hivi iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Ninakuahidi Mheshimiwa mwenezi Taifa kwamba kwa kampeni ambayo tunafanya kwenye kata ya Sinza ikiongozwa na viongozi wangu wa chama nami kama diwani, kazi tunayoifanya, ninakuahidi kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 kabla ya saa 4 asubuhi wagombea wangu watano wenye viti watakuwa tayari wameshatangazwa washindi katika kata ya Sinza.
CCM oye! Kila mmoja ananiambia asubuhi au saa 4. Asubuhi tarehe 27 ushindi wa kishindo. Haya sana. Makurumula.
CCM oye! Ndugu mwenezi wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa, mimi Bakari Hassan Kimwanga, diwani wa kata ya Makurumla, chini ya Chama cha Mapinduzi, ahadi yetu kwako, kazi kubwa tuliyoifanya kwa kushirikiana na viongozi.
Pamoja na wagombea wetu wa uwenyekiti wa mitaa yote sita, tunakuahidi saa 12 matokeo yote Chama cha Mapinduzi mitaa yote sita itakuwa ni ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam
Na wewe hakikisha na Kimwanga
Ni mgombea wa ujumbe mtaa wa Mianzini.
Ongea sana. Selemani Msasa anaitwa. Haya. Mpe mama.
CCM oye! Ndugu mgeni rasmi ambaye ni mwenezi wetu taifa, mimi kwa niaba ya diwani wangu Ismail Mvungi kutokea kata ya Kimara, ninakuahidi wagombea wangu wa wenye viti wapo 6 na wajumbe wao wapo 30. Tutaenda kushinda kwa kishindo, hatutopoteza mtaa hata mmoja, kwa sababu tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha CCM inashinda. CCM oye!
Oye! Kina mama oye! Haya, meya sasa. Diwani wa Ubungo. Sasa wewe usiseme tu kwamba na mitaa hii itashinda. Wewe sasa nimekupa na kanafasi. Eleza mipango ninayoisema ya fedha na mambo mengine, mikopo, mmejipangaje na utawapokeaje hao wenye viti ili wasimamie mambo?
CCM oye! Wote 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 na wananchi huko mlipo na huko na huko, CCM oye! Daktari Samia Suluhu Hassan mingapi? Mikono yenu mingapi? CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa CCM Taifa, lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mstaafu, mimi Jafari Juma Nyaigesha, mstahiki meya wa manispaa ya hapa ninapozungumza na umefika hapa kuzungumza na wananchi hawa, ni kwa nini watoe kura kwa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, nianze na mikopo ya 10% akina mama, vijana, watu wenye ulemavu. Mheshimiwa, mwaka huu manispaa yako ya Ubungo imetenga shilingi milioni 700, imeshahamasisha akina mama, vijana na watu walemavu wajiandae kuchukua mikopo hiyo. CCM oye! Mheshimiwa Mwenezi, sheria imebadilishwa sasa hivi kutoka miaka 30 mpaka miaka 40 kijana akachukua mkopo. Walemavu mtu mmoja mmoja akachukua mkopo, sio malemavu wakutane watano. Hiyo tumekataa. Kila mlemavu ajiandae mwenyewe akachukua mkopo. Tunawasubiri wenye viti wetu na wajumbe wanapoingia shirikiane pamoja waweze kuchukua hiyo mikopo. Mheshimiwa Mwenezi, nataka nikwambie tumefanya mengi katika manispaa ya Ubungo. Nataka nikwambie hapa tunapozungumza sasa hivi, kata ya Mburahati kulikuwa na shida ya kivuko, tayari mto wa Sala tushatenga pesa, kivuko tayari kinaanza kujengwa. Naomba nikuthibitishie katika manispaa yako ya Ubungo, kata ya Mabibo sasa hivi kivuko kinaitwa mto wa Gonzaga pale kivuko kimejengwa, wananchi wanavuka. Mheshimiwa Mwenezi wa CCM Taifa, nataka nikuthibitishie katika kata ya Ubungo, shule ya sekondari ya NHC shughuli inaendelea vizuri, tunapandisha ghorofa sasa. Mheshimiwa Mwenezi, nataka nikwambie kata ya Makurumla kituo cha afya tumeshaweka tayari milioni 150, tunajenga kile kituo, shughuli tayari inaendelea. Mheshimiwa Mwenezi, nataka nikwambie katika manispaa ya Ubungo, shule ya wasichana Kwembe inatubeba manispaa nzima, ni mradi mkubwa kabisa. Mheshimiwa Mwenezi, nataka nikuthibitishie sasa tunapozungumza jengo umeliona pale Kaunga Profesa Kitila Mkumbo. Nataka nikuthibitishie miradi ya DMDP inakuja. Nataka nikuthibitishie kila kata ya Ubungo, kila mtaa wa Ubungo miradi inaendelea, barabara zinaendelea. Milioni 80 tusha uko kaunti katika manispaa ya Ubungo. Mheshimiwa Mwenezi, nataka niwahakikishie na viongozi wote na wananchi wote, miradi inaendelea katika kata ya Ubungo, kazi inaenda vizuri. Nataka nikwambie kwa sababu mkutano huu ni tofauti na wajana kule Kibamba, wabunge wote wawili wamefanya kazi yao vizuri sana. Mifuko ya jimbo inafanya kazi moja. Kata ya Ubungo Kivuko cha Mto Gide, Mto Gide una vizuri. Mheshimiwa Mwenezi, katika Mto Gide tayari Mheshimiwa mbunge kupitia mkopo wa jimbo ameshatenga fedha milioni 19, kata ya Makurumura milioni 4, kata ya Kimara milioni 4, kata ya Ubungo milioni 4.
CCM. Haya, inatosha, inatosha,
Tunakwenda kusafisha mto China ili mvua ikipiga maji yaende kinyoka.
inatosha.
Sisi baada ya kusema Mheshimiwa
Jamani, CCM oye!
Mmekubaliana na mimi nilivyosema mipango ipo. Sasa mipango hii ya meya.
Anavyoeleza yote yako kichwani, fedha anazijua, ana uhitaji mkubwa wa ushindi wa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Fedha anazozieleza, uelewa wake yeye na madiwani wa Ubungo, inahitaji wasaidizi kutoka Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Maana hapa kadri muda alivyoenda, mashetani alikuwa anapanda na mashetani ya maendeleo, na sauti ilikaa inakata. Kwa hiyo nikupongeze sana meya kwa kazi nzuri. Sisi hatuna longolongo, umeeleza kwa uwazi na umetoa matumaini makubwa. Mwenye macho aambiwi tazama, mwenye masikio niseme nisiseme.